Bwana karibu Bantu TV. Kama huja subscribe nenda pale chini bwana kwenye yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza vizuri kabisa na ile notification symbol, yani ile alama kengele, ili kupata update zote kutoka Bantu TV. Bwana ananiita Eric Kennedy. You know, I know you know already. Bwana, siku ya leo kwenye update tunakuja na hii story. Bwana, tunafahamu kwamba kulikuwa kuna mahusiano kati ya Ruby na Kusah. Asiyekuwa anayafahamu ni nani huyo, ni mjuze. Mahusiano yao yalikuwa public sana, kila mtu alikuwa anafahamu, na tunafahamu kwamba walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Alia. So siku ya leo bwana, nimetembelea kwenye page ya Kusah na kukutana na post ya kiua cheusi na caption kali kabisa ambayo aliandika Kusah, inasema hivi, na nukuu caption ambayo Kusah aliweza kuiandika kwenye posti hiyo ya kiua cheusi. Aliandika, inatosha, katika vimoji vya kulialia, japo inauma na hamna mtu anayeweza kunielewa. Kwa nini nimeamua kuchukua uamuzi huu? Okay, ila ukweli najua mimi na wewe, akimaanisha ukweli anaojua yeye pamoja na Ruby. Akaweka zile alama za mikono kunyooshwa juu, then akaandika all the best, akaweka emoji ya shukrani na akaweka kopa imevunjika katikati. Lakini Kalma Story bwana alidondoka kwenye comment akawajibu watu ambao walikuwa wana comment ambao hawaelewi elewi, akaandika jamani, amkeni, wameshaachana hao bwana. Bwana, sasa hii kwa upande wako imekaaje? Hivi ni kweli kwamba Kusah na Ruby wanaweza kuachana? Ukiangalia wana history nzuri na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Wewe tudondoshie comment yako, is it true ama kuna mambo mengine yanaendelea? Na ukiangalia kwamba Kusah ameachia new track, maybe ni kiki ambayo ametengeneza kupost nyimbo yake, maana wasanii wetu bwana. Lakini sisi hatuna la kucomment kwa sababu ni uamuzi wa mtu. Lakini kiua cheusi bwana kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Zari alimwachia Diamond, lakini Kusah safari hii kaamua kumwachia Ruby. Kwa upande wako imekaje? Bwana, hii ni Bantu TV na kukumbusha tena, kama hujasubscribe nenda pale chini kabonyeza yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then alama ile ya kengele, ile bell symbol, kwa kupata updates zote kutoka Bantu TV. Mimi ni msanuaji wako Drama Pop King, you already know man. 1 2.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.